We must protect Halima in Eastleigh. We must protect Halima in Eastleigh. Victims of a fake thing called. We are the people representative. We should not act in emotion.
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo. Leo nimekuja mbele ya runinga yako ili niweze kuzungumza nawe maneno mawili matatu, lakini kabla sijaanza ni kwamba niwakumbushe tu kutokana na taarifa ambayo imeweza kutufikia katika chumba chetu cha habari siku mbili tatu zilizopita, kama mlivyoweza kuona kwenye mitandao ya kijamii na TV mbalimbali zikionyesha kukamatwa kwa Charles Njagua ambaye alitoa matamshi ya kuashiria uvunjifu wa amani katika taifa la Kenya dhidi ya raia wa kigeni wanaoishi katika taifa la Kenya na kufanya biashara huko. Lakini kama hili halitoshi, katika viwanja vya bunge leo alikamatwa, na baada ya kukamatwa leo alifikishwa kwenye vyombo vya sheria ili aweze kwenda kujibu tuhuma hizo ambazo alizokuwa ameweza kuzisambaza jana katika vyombo vya habari na social media na maeneo tofauti tofauti. Lakini sasa baada ya hapo nini kilitokea? Ni kwamba tuliweza kumsikia mbunge anayejulikana kwa jina la Duale. Mbunge huyu ni Mkenya raia wa Somalia, mbunge ambaye aliweza kusimama bungeni na kuonyesha wazi wazi kusapoti kile ama kuunga mkono ile hoja iliyokuwa ikitolewa na bwana Charles Njagua, yani ya
The Speaker, I join my colleagues in condemning the utterances of our colleague. And I agree with the Chair of Defense and Honorable Bandi that it's not a position in the Kenyan foreign policy as a member of the East African Community. But Mr. Speaker, this discussion as the people's representative, this must be a discussion that this parliament and the Kenya government must discuss it honestly. That Kenya is not a dumping ground. We must discuss that. Kenyans' top professionals are not getting jobs in Tanzania. And I'll give an example. Vodafone International appointed Sylvia Mulinge as the head of Vodafone Tanzania. And the president of the government of Tanzania refused her. And she came back, now she works with Safaricom. And I can give 1, 2, 3, 10 Kenyans. Even our companies, our business companies, are subjected to KEBS standard of Tanzania. Today, this country is flooded with the fruits. Even the fruits you eat in parliament is from Tanzania. Our farmers cannot sell their fruits in either Uganda or Tanzania. And we are here, we must protect. We will not involve ourselves in hate speech, but this house must discuss. We are here to protect the people of Kenya.
Sasa mimi nataka niseme tu baada ya kuona kwamba mbunge huyu maybe his lack of knowledge in this on the side of the history, I just want to help him at least to know where these two country or three country, Kenya, Uganda and Tanzania, coming from. They had very long journey. They've started from very, very long time, kiasi ambacho no one can unstabilize their relationship no matter how many times people tried. Na nataka kusema hivi kwa sababu nataka nimfundishe bwana Duale aelewe historia kwanza, ili kesho atakapokwenda kusimama katika bunge lake aweze kujua kwamba anazungumza kitu ambacho anakifahamu, asizungumze kitu kwa sababu ya ushabiki. Kwanza, Kenya ni nchi ambayo inafuata demokrasia, na ndio maana watu wengine kutoka katika mataifa mengine wanaweza kuja na kupata hata ubunge, sawa, ambapo wale watu ambao wameshindwa kusimamisha demokrasia katika nchi zao wanaweza kuja Kenya na kwa kutumia haki ya demokrasia wakapata nafasi ya kuwakilisha wananchi wa Kenya, although biological wao si wa Kenya. Sasa kwa kusema hivi, ninataka kurudisha katika historia. Mwaka 1967 Shirikisho la Afrika ya Mashariki lilianzishwa kwa mara ya kwanza kwa kushirikisha nchi tatu tu, Kenya, Uganda na Tanzania. Mwaka 1967, uhusiano uliodumu kwa miaka 10 peke yake. Baadaye uhusiano huu ukavunjika. Sababu ya kuvunjika kwa uhusiano huu nitakuja kueleza wakati mwingine, lakini nani aliyekuwa nyuma ya huu uhusiano mpaka ukavunjika pia tunafahamu alikuwa ni nani. Na tunafahamu katika baadhi ya hizi nchi zilizokuwa zikiungana, Kenya, Uganda na Tanzania, moja ya nchi baada ya ule mvunjiko Baadhi ya viongozi wao walifanya sherehe kusherehekea kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini miaka 30 baadaye, tunazungumzia sasa hivi, jumuiya ile imesimama tena, na wale waliokuwa chanzo cha kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwanza, na wao hivi sasa tunavyozungumza wako katika huo huo mfupa, wanashindwa kujing'amua kutoka katika jumuiya waliokwenda kuiunga baada ya kuiua ya Afrika Mashariki mwaka 77. Sasa na kama hili halitotosha sana, nataka niseme katika vyombo vya habari tuliona Tanzania imetoa tani kadhaa za mahindi kwa ajili ya kuiuzia taifa la Kenya, na ni kwa sababu hawa watu ni ndugu. Sasa utaweza kuona mahusiano ya Mkenya, Mganda na Mtanzania yalipoanzia. Hayajaanza jana. Bwana Duale, nataka ufahamu mahusiano ya watu hawa hayajaanza jana, na ndio maana wenye akili wa Kenya wote walipigia kelele kauli iliyotolewa na huyu mbunge, bwana mdogo huyu mwimbaji wa mziki wa kufokafoka, waliipigia kelele. Angalia wote wakina Lumumba wote walisema, wabunge wa maana, watu wenye akili timamu walizungumza, hawakuweza kuunga mkono. Lakini nashangaa Bwana Duale, wewe unapata nguvu ya kuunga mkono hoja ambayo nadhani pia kwa sababu ya kutokufahamu historia ya mataifa haya ndio maana unaunga mkono hoja hii. Lakini kwa wale ambao wanafahamu, hawa watu wameoleana, hawa watu wametengenezeana familia. Lakini kuna jamii zingine zinatoka ndani ya Afrika Mashariki haziruhusu watoto wao kuolewa na Wakenya, wala haziruhusu watoto wao kuolewa na Waganda. Wanaoleana wao kwa wao tu, na wao tumewaingiza katika jumuiya ya Afrika Mashariki, ingawa katika maeneo yao they are not that much stable. Hiyo democracy kwao haipo. Lakini Kenya democracy iko, Tanzania democracy iko, Uganda democracy ipo, na ndio maana wako na amani mpaka leo. Lakini kuna maeneo mengine watu wanashindwa kujitawala mpaka wa leo. Sasa baada ya kusema haya na kumpatia historia hii, nataka huyu bwana Duale afahamu mahusiano ya kibiashara katika hizi nchi mbili. Wako watu wanaostahili kuyazungumza ambao wanayafahamu, sio wewe huyajui. Kuna Wakenya wako Tanzania wanafanya biashara, wamewezaje kuruhusiwa kuingia Tanzania? Hawa walioshindwa kuruhusiwa wana tatizo gani? Ulishawahi kujua? Ulishawahi kuuliza? Unazungumzia habari ya vifaranga vya kuku, unazungumzia habari ya ng'ombe waliopigwa mnada, eh? Ulishawahi kwenda kukutana na watu wanaohusika na hizi biashara wakakueleza ni nini kilichokuwepo? Usizungumze habari za upande mmoja kwa sababu ya kutaka kuleta uchochezi. Nenda kafanye follow up. Wako wafanyabiashara wakubwa kutoka Kenya ambao wanainvest Tanzania. Pato lao la kigeni linaloingia kutoka katika nchi za nje kuja Kenya linasaidia wewe kulipwa mshahara wako, kwa sababu lina boost uchumi wa Kenya. Na kulikuwa kuna sababu Uhuru Muigai Kenyatta akaiweka wazi, watu wa East Africa feel free kuingia, kwa sababu ni mtu makini anayefikiria. Lakini nataka tu kumalizia ni kwamba niseme uhusiano wa Afrika Mashariki wako waliojaribu kuua mwanzo na wakashindwa. Walifanikiwa of course, wakaua mwaka 77, wakafikiria watu wataingia kupigana, watu hawajapigana, watu wamekaa na amani mpaka leo, mpaka tunakuja sasa tunatumia passport moja. Wakati sisi tunaendelea, wenye akili wanafikiria jinsi gani ya kumove forward, wewe unataka kuwapa mawazo eti waache kufanya biashara. Mtaendelea lini? Tutaendelea lini sisi wa Afrika Mashariki? Na kwa taarifa nataka nikwambie, hata Umoja wa Ulaya unaouona ule Umoja wa Ulaya ule EU, mfano wake ni kutoka Afrika Mashariki, kama ulikuwa ujui, kwa sababu ndio ilikuwa jumuiya stable kuliko jumuiya zote. Na huo baada wao kuua kwetu wakaenda kuanzisha kwao. Nataka, this is very clear. Ndugu zangu wa Kenya, nadhani pia mumsaidie Bwana Duale kuelewa, kwa sababu wakati wenzake wanasoma hii historia, Yesu alikuwa wapi?
Na ndio maana ajue kwamba sisi Watanzania na Wakenya, sisi Waganda na Wakenya, sisi Waganda na Watanzania, we are all family, just only one family. Kwa hiyo tunataka tuseme hakuna atakayejaribu wala kuwahi kuvunja uhusiano mzuri uliokuwepo wa kindugu uliojengwa kwa miaka mingi sana. Mpaka wakati mwingine, kutokea TanAfrica TV, Mzwanda. Na nikuombe basi mtazamaji wetu usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapotoa habari mpya